Ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kufika katika hadhara hii tukufu kwa wingi kama tulivyoarifiwa. Pia nashukuru kila mmoja kati yetu ana kazi zake nyingi, ana shughuli zake, lakini tumeamua kuacha yake kuitikia wito wa kumrehemu mtoto wetu na mlezi wetu, hususan wazee wetu, Shekhe mzee wetu Shekhe Abu Hassan, ambao yeye mwenyewe katuhadithia kwamba yeye alikuwa wote na shekhe tangu wakati wanasomesha na wanasoma. Kwa hivyo sisi tuna fakhra kufika kwake hapa na tunaona kwamba tunamuona mzee wetu kwamba yeye ndio alikuwa naye mmoja wapo. Kwa hivyo hatuna budi kushukuru Mwenyezi Mungu kwa wacha yake na kuitikia wito wako wetu kufika katika hadhara hii, na Mwenyezi Mungu ampe uwezo huu na mwingine aweze zaidi, na kila tutataka kumaarifu ahudhurie. Na sisi pia atakapotaka kututuma basi tuko tayari tumtumikie. Mzee wetu hapa Shekhe Mustafa kutoka Bukoba, Katoro Bukoba, pia amehudhuria, na tunakushukuru kwa yako yote Shekhe Mustafa, na umetoka mbali kuitikia wito huu, na hasa kama ulivyotuhakikishia mwenyewe kwamba uliahidiana na Shekhe Muhammad, akifa umzike na ukifa akuzike, na hilo lilitimiza siku aliyokufa, ulihudhuria katika mazishi haya jana ulimzika. Kwa hivyo vile vile leo umehudhuria tena kumwombea dua ya kumrehemu mpenzi wako, Mungu amzidishie daraja, na sisi watoto wake tupate katika mwendo huo, katika tabia yake nzuri. Nashukuru vile vile mufti wetu hapa wa Burundi kafika, kwa hivyo naye vile vile na anasema kwamba wasia mwingi kapata kwa shekhe aliohusia juu ya kuiendeleza dini. Kwa hivyo wasia huo sisi wengine tulikuwa hatujui, lakini na sisi pia katika moyo kwamba tupate zile nyimbo zake na tabia zake na mapenzi yake. Tunaye Shekhe Muhyiddin Abdurrahman ambao yeye alilelewa mwenyewe na shekhe akapewa ijaza na akafika Mungu kwa baraka za shekhe, na wageni wote siwezi nikawataja mmoja baada ya mmoja kwa sababu yenu, lakini wote tunachukua fursa hii kama nilivyoambiwa hapa kuwaribisheni katika hadhara hii, na mjione kwamba mpo nyumbani, hampo ugenini. Kwa hivyo tushirikiane kwa kufanikisha hili jambo. Mungu atupe kheri na salama na neema na kutukabalia dua zetu tunazoomba hapa, zifikie tumekusudia, na sisi atutengezee yetu kwa baraka ya Muhammad. Kwa hivyo mnasema karibuni nyote, mnakaribishwa katika hadhara ya kumrehemu Muhammad. Wa ila huna.